Mradi wetu wa ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, barabara hii inaitwa Kaliua Malagarasi Runde, na kilomita 156, lakini kipande hiki kinaitwa Kazilambwa Chagu ambayo ina kilomita 36, na vile vile katika hiyo kilomita 36 kulikuwa na ombi la kuunganisha kati ya kijiji cha Ugansa na Usinge ambayo ni kilomita 7.4. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alisikiliza maombi ya wananchi kwa kuwa anawapenda wananchi wake wasipate shida, alizia na tayari kashatoa fedha kiasi cha bilioni 11.732 na barabara hii sasa inaanza kutekelezwa kuanzia kijiji cha Ugasa pale mpaka Usinge pale kwenye Mwembe, ni senta ya Usinge. Na mkandarasi mpaka sasa hivi tunavyoongea yupo site, ameshafanya kazi ya kuclear and kugrab kilomita 3 na ataendelea. Kiufupi, mradi huu wa barabara kubwa ulikamilika tarehe 30 Juni na gharama za mradi huu awali zilikuwa bilioni 36 na sasa zimepanda kutoka 36 mpaka bilioni 48 ikijumuisha ile nyongeza ya kwenda Usinge. Na mkandarasi mpaka sasa ameshalipwa bilioni 24 na bado anadai bilioni 2. Ni certificate ambayo imeenda hivi karibuni. Wakati tunapokea mradi kuna madai yake yalikuwa bado hayajaandaa, kwa sababu anapoandaa madai na sisi tunapitia kuangalia, je, alichoandika anadai ni sahihi? Kama sio sahihi anarudishiwa, anarekebisha, baadaye certificate inaenda. Na hisi muda wote mkandarasi atalipwa fedha zake. Na sasa hivi sisi kama TEKU tunayemsimamia mradi tumeshamwelekeza mkandarasi arudishe mitambo baada ya kukamilisha hii main. Wakati anasubiri kibali cha kuendelea, aliondoa mitambo yake akaenda kwenye mradi wa pili wa Malagarasi Uvinza kilomita 51. Kwa hiyo mitambo yake alipeleka kule, lakini sasa hivi ameanza kuclear na anazalisha kalavati. Sisi kama wasimamizi TANROADS tunasema kwamba tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Mradi huu natarajia ukamilike ndani ya siku 240 kuanzia alivyosaini mkataba huu. Maana yake utaisha tarehe 9 mwezi wa 7 2024 kama hakutakuwa na mabadiliko ya aina yoyote, kwa sababu wakati mwingine hali ya hewa inaweza ikabadilika kwa hizi mvua za El Nino, lakini tukiangalia nadhani Mungu anaweza akatusaidia. Kwa hiyo lami ipo, wana Usinge na Ugasa tayari wameshaingizwa kwenye mtandao wa barabara ya lami. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa waelewe kwamba barabara hii ya kilomita 7.4 ni barabara ambayo iko chini ya TARURA. Kwa hiyo itakapotengenezwa itarudishwa kwa TARURA na itahudumiwa na wananchi wa Usinge na Ugasa na Malanga na vijiji vingine. Ni waombe tu, kuna tabia ya watu kulima na kujenga katika hifadhi ya barabara. Hii kitu ni kinyume na sheria namba 13 ya mwaka 2007 ambayo original yake ipo tangu 1932, huwa inabadilishwa tu, mara ya mwisho imebadilishwa 2007. Kwa hiyo wananchi, natoa wito wote wa mkoa wa Tabora wasivamie maeneo ya barabara. Shida itapatikana pale inapoweza kutokea tatizo, tutashindwa kutengeneza barabara ya muda wakati tunataka kutengeneza matengenezo ya kudumu.
Kama alivyosema meneja wetu, hii barabara zetu zote ni za kwetu. Tuna tabia moja sisi wana Tabora ya kuondoa alama za barabarani, na lengo za alama za barabarani ni kumsaidia msafiri ajue amefika wapi, anakwenda wapi na bado muda kiasi gani, ili aweze kupima pia mafuta atakayoweka na kadhalika. Kwa hivyo hii hali ya kuchukua alama za barabarani naombeni tuache, na wote tuwe walinzi. Lakini pia nimekuja kuangalia ujenzi wa barabara hii inayoendelea ya nyongeza kilomita 7.4 ambayo ndio inaenda kwenye miji yetu. Na engineer, mimi nielekeze fedha, najua zitabaki. Mara nyingi fedha zinabaki ama hazibaki, lakini tuweke utaratibu wa kuweka taa za barabarani ili at least hii barabara na yenyewe iwe ni barabara ambayo inakwenda katika mji mdogo wa maeneo yetu hapa. Itasaidia usalama, lakini na watu watafanya shughuli zao za uchumi hata nyakati za jioni mpaka saa 2 saa 3. Hatutaki watu wakalale saa 1 watu wameshaingia ndani. Uongo kweli?
Vijana watafanya shughuli mbalimbali hapa. Minada, watu wanajenga kabisa zile nguzo za minada inakaa mpaka barabarani. Kwanza ni hatari kwa maisha, lakini hairuhusiwi. Kwa hivyo msimamie watendaji wa kata na vijiji kuhakikisha kwamba katika maeneo tumepanga minada wasiende katika eneo la road reserve. Kila mweke alama, kama wataweka vitu vyao waanzie hapo, lakini wasije mpaka barabarani. Na hiyo itatusaidia sio tu kuhifadhi barabara zetu, lakini hata uhai wa watu wetu utakuwa na uhakika.
Hapa ni kitu gani? Nini baada ya hapa?
Kama tulivyoona kule tayari kipande cha kwanza cha mkataba wa mwanzo wa awali wa kilomita 36 tayari umekamilika, na sasa hivi tumeanza hizi kilomita 7.4 kutoka Ugansa kwenda Usinge, na kazi imeanza rasmi tarehe 10 mwezi wa 11. Sasa hivi mkandarasi yuko site na kazi anayofanya ni kusafisha korido ya barabara ili kuweza kuendelea na kazi zingine za kujaza tuta la barabara au kukata sehemu ambapo inahitajika. Sasa hivi kuna changamoto ya mvua, lakini mvua ndio hali halisi ya dunia, hatuwezi kuepuka. Kwa hiyo lazima tupambane hivyo, tujipange kulingana na hali halisi ilivyo.
Kwa jina naitwa Diana Yusuf. Kwa hiyo changamoto tuko nao ni ya barabara. Kwa hiyo barabara itengenezwe tusaidia mambo mengi sana, kwa sababu biashara zote zinategemea barabara. Kwa hiyo barabara ikipita na biashara inachangamka, kwa sababu watu wengi sasa hivi hawapiti njia sababu njia mbovu, wanakuwa magari yakipita yanakwama, pikipiki. Yani hii njia kwa sababu inaunganikana ikitoka Ugansa mpaka Usinge huko. Kwa hiyo ikitengenezwa mzunguko hata sisi wa biashara tutafurahi.